Habari ya Yesu ama alikuwa anafuata ya nani? Eh?
Inasema 21 kitabu hichi 15:21 inasema hivi:
Eh. Inasemaje?
Kwa maana tangu zamani za kale
Eh. Tangu zamani za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa, katika kila mji husomwa kila sabato katika masinagogi.
Eh. Eh. Ndiyo. Katika eh. Eh. Wapi? Eh. Mpe. Kumbe naye Musa habari yake ilikuwa inapatikana wapi?
Kwa masinagogi,
Sinagogi ambayo tumesema ni nini?
msikiti,
Kumbe hata Musa naye alikuwa anaenda wapi?
sinagogi, msikiti, sinagogi, sinagogi, sinagogi.
Ambaye ni nini? Na Yesu wapi? Muhammad wapi? Mimi wapi? Wewe unatakana uende wapi? Na wewe unatakana uende wapi?
Hebu nikuulize swali kuhusiana na hiyo.
Ah, niulize swali, swali inapatikana. Ah, niulize baba.
Hebu tafadhali nipe muda kamili wa siku zile walikuwa na kaa ndio wanaenda Sabato.
Ehe. Kwanza katika kuabudu walikuwa naenda siku ya Sabato, na Wayahudi walikuwa wamepewa Jumamosi, siku ya Jumamosi ndio Mayahudi walikuwa wamepewa kama siku yao ya ibada, ilikuwa siku ya Sabato. Nasikia? Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alikuja akapindua mambo mengi baadaye. Kwa mfano Yeremia 31:31, sikia maneno haya,
Yeremia,
ama 21 nini? Ezekiel 21 20 20 20 20
Ezekieli inasema 20:20, kitabu cha Ezekieli kinasema,
inasemaje?
zitakaseni sabato zangu,
Mungu anasema takaseni sabato zangu.
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ehe, ndiyo. Ehe, ehe, ndiyo.
Lakini watoto hao waliniasi,
Ehe. Mungu anasema wale watoto wana wa Israeli waliniasi mimi Mungu. Ehe,
hawakuenda katika amri zangu,
hawakwenda katika amri zangu wala
wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda,
hawakushika hukumu zangu. Ehe,
ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
mhm,
Walizitia unajisi sabato zangu.
ehe,
Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao.
ndiyo. Mpe maiki.
Ana
Kwa hivyo siku ambazo walikuwa wanaenda walinajisi Sabato. Waliponajisi Sabato, Mungu akasema anageuza kila kitu. Soma Yeremia 30:31. Mungu akasema atageuza, ataleta agano ingine, sio kama lile walinajisi kule. Kwa hivyo majira ya siku ikabadilishwa. Naelewana kabisa?
Umeelewana kabisa?
Mpaka hapo umefika wapi sasa? Kwa sababu ngoja kidogo.
Asante.
Ah, utaenda tu, hakuna shida. Yeah, mimi naona yeye ni mtu mzuri, mzee mzuri, na nimeona umeelewa maneno mzuri, lakini umetoka hapa na kitu. Si ni kweli?
Nimetoka hapa.
Ukitoka hapo umetoka hapa na kitu.
Sawa.
Umetoka hapo umeenda nyumbani ukijua ya kwamba Yesu, Muhammad, Musa wote walikuwa dini gani?
Waislamu
Kwa hivyo ukitoka hapo unajua hiyo maneno kamili. Kwa hivyo hiyo utapotea naye.
imeisha,
Na mimi naona wewe unafanya research kwa sababu hata kabla sijakwambia kitu nilikuuliza sinagogi ni nini ukaniambia ni msikiti.
sitapotea.
Kwa hivyo umefanya research. Na mimi naona unataka ufanye research kamili mpaka ufikie pale lengo lako vile unataka. Si ni kweli?
Sawa sawa.
Si ni kweli kabisa? Tena mimi naona wewe ni mtu mzima, mtu ambaye unajielewa vizuri. Kwa hivyo pengine unaweza kuwa una haraka, na hatutakuzuia usiende, wewe nenda na uende salama, na mimi ningekukaribisha sana katika Uislamu. Lakini kama unaweza kaa usikize, unaweza kusikia mambo mengine mazuri mazuri. Hapo nauliza, hata kuna wengine nilikuwa nimesahau. Wewe umeoa bibi ngapi?
Mimi niko na bibi mmoja,
Moja. Okay, lakini hujakatazwa kuoa ingine ama umekatazwa?
uwezo wangu ndio umenikataza kuoa.
Oh, uwezo wako.
Ndio
Kwa hivyo uwezo ukipatikana ingine unaweza ongeza ingine.
naweka tu.
Unaweka tu. Mzee mzuri anakuwa kama Muislamu. Waislamu wamekubaliwa wawe wanawake wanne. Hakuna kitabu yoyote imezuia mtu kuoa wanawake zaidi ya moja. Hakuna. Si ndio?
Ndio.
Hakuna. Kitabu hata cha Biblia inakubali unaweza kuwa na mwanamke zaidi ya moja. Basi ziko nyingi. Lakini mtu akiuliza nitamjibu.
Kama haijaulizwa sitajibu saa hii, lakini basi ziko nyingi. Nasema unaweza kuwa na mke zaidi ya moja, kwa sababu wanauliza kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi eh?
Moja.
Hapana, Mungu ametukubalia, alafu vitabu zote zinakubali. Haya, swali la pili nipeane. Ehe. Haya, patia mwingine mic. Nani alikuwa namba 2? Nani aliingia kwanza? Namba 2.
Eh.
Wewe ni aje?
Kwa
Unaitwa nani baba?
naitwa Sheikh.
Unaitwa nani?
Sheikh.
Shem.
Eh.
Hata kule nimemuona ameingia eh? Shem.
Eh.
Shem, unataka kuuliza swali gani?
Nauliza kwa nini Waislamu hawapendi kunywa pombe?
Kwa sababu Waislamu, kwa nini Waislamu? Mimi nitajibu hiyo alafu niondoke. Nipatiane walimu, maswali ni mengi na walimu wamekuja. Kwa nini Waislamu hawakunywi pombe? Qurani 5:90. Msomaji ameuliza swali, kwa nini Waislamu hawakunywi pombe?
5:90 Qur'an Karim inasema hivi, baada ya a'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim, enyi mlioamini, angalia hapa, enyi mlioamini, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Inasemaje? Angalia hapo. Nini? Ulevi na kamari. Na uchawi. Ndio. Na ni nini? Mpe maiki.
Anayo
Kwa hivyo ulevi, Qurani inasema ni kazi ya nani?
Ya Mungu. Ya shetani.
Na shetani. Wewe leo umekunywa?
Hapana.
Hujakunywa leo? Hujaonja? Lakini Qurani inasema ukikunywa pombe ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Biblia unaijua? Hata Biblia inasema ukunywa pombe unajiharibu. 21 Methali.
21 kitabu ni cha Methali inasema hivi, 20 mstari wa kwanza, mvinyo udhihaki,
Inasemaje? Mvinyo. Mvinyo udhihaki.
kileo huleta ugomvi,
Kileo. Kileo kinaleta ugomvi, sasa hata ni kushinda ukigombana na watu
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Kwanza wewe kama wewe unakunywa wewe una hekima, kazi yako ni kushinda ukigombana na watu.
Ndio anaongea sana
Unaona kama huyu anashida akiongea.
bila maiki, lakini sauti inasikika.
Yaani hana microphone lakini yeye anaongea anakwambia unaweza kusikia tarumbeta. Haya, una swali lingine?
Nauliza kwa nini hamkunywangi tena sigara?
Oh, sigara. Haya, sigara utajibiwa na mwalimu. Kwa sababu kama Mungu angetupatia sigara, angesema tuvute sigara. Angalia, ngoja usiende. Wewe.
Sikiza, sikiza, utajibagia huko huko.
Wewe, tena hiyo hata hiyo ni kitu ya dakika moja tu. Hiyo wacha nimalize tu nichukue swali lingine nipatie mwalimu hapa na ngojea mic. Swala ya sigara, sisi hatuvuti sigara. Kwa sababu hebu niambie wewe faida ya sigara ni nini? Faida ya kuvuta sigara ni nini? Unajua faida ina faida?
Haina faida.
Kazi yake ni kuharibu kifua. Unasema watu wanasema ukohoa saa yote. Ndio kazi yako. Kama Mungu angetaka tuvute sigara, hebu niangalie. Niangalie. Kama Mungu angetaka tuvute sigara, angetutengenezea exhaust. Unajua exhaust kama ile ya gari? Angalia. Mungu angetutengenezea exhaust. Tuwe tunatoa moshi kama train. Unasikia? Nasikia? Kwa hivyo sigara ni haramu, si kitu mzuri, inaharibu mtu, afya ya mtu.
Haya.
Ukunywa sigara sana inaharibu mapafu. Angalia, inaharibu hizi mapafu yako, maini yako inaharibika kwa sababu ya moshi ya sigara. Kwa hivyo sigara haina faida, kitu ambaye haina faida wachana naye. Sawa ndugu yangu?
Haya.
Una ingine?
Hapana.
Haya, patie huyo, nipatie mwalimu.
Huyu kwa siku ile alikuja alikuwa anakunywa, lakini siku mbili tumekaa hapa hivi ameacha, anasikia ako vizuri, anasema anataka kusilimu.
Anataka kusilimu.
Mashaallah.
Aibu mpe maiki. Alafu huyu mwingine wa swali, huwa na swali huyu, akaribia huyu, nimpatie alama. Huyu jamaa mrefu. Ndugu yangu, ati unatakaje?
Eh, mita usiwapo kuna kipombe.
Umeacha pombe
Mimi nimeacha pombe.
tangu siku ile.
Eh,
Siku hizi hata leo hujaonja hata kidogo.
bado.
Hadi wewe umesikia maneno yetu kabisa. Kama umeacha pombe, ulisikia maneno yetu ndio ukaacha, basi wewe ni mtu wa maana sana. Sasa unataka kuwa Muislamu?
Taka kukua.
Ndio usikunywe pombe tena.
Eh, ndio.
Ni kweli? Okay. Fanya kidole namna hii. Hiyo ingine, kidole ingine ya right. Sema ashhadu
Adu.
Ash.
As.
Najua yeye kutamka yake ndio kuna shida kidogo. Ako na ile kigugumizi. Yaani tunasemaga ile kigugumizi. Kuna watu ambaye kuongea yao ni kigugumizi. Sema ash, adu, Allah, ilaha, ila, lahu.
As. Adu. Aya. Ya. Iya. Yalu.
Sema wa ashhadu
Asadu.
anna Muhammad
Ana. Amadi.
Muhammad Rasulullah.
Amadi. Matuya.
Sema nakili kwa moyo, nakili kwa moyo. Sema nakili kwa moyo. Nafikiri
Nakubali.
tunaweza mwachia hapo. Kwa sababu sema nakubali ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakubali kwamba hakuna mola atakaye abudiwa haki kasi Mungu mmoja tu.
Mmoja tu. Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ahmad mtume
Na Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu
mwana wa
ni mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu.
Kwa hiyo maneno machache umekuwa Muislamu.
Naam.
Hapo uko sawa?
Haya, ndio, ndio.
Kabisa. Unataka kuitwa jina gani? Hassan, Muhammad, Omari, jina gani? Unataka jina gani ya Kiislamu? Hiyo ni ya kujuana. Majina ya Kiislamu ni ya kujuana tu. Mimi najua wanaitwa Hassan, wanaitwa Omari, wanaitwa Abdallah, hivyo ni ya kujuana.
Nataka
Sio majina inapeleka watu peponi. Unataka jina gani?
mtu wangu.
Ali.
Ayali.
Ali, haya. Karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Haya, asante sana. Karibu sana katika Uislamu kijana yetu.
Kabisa ni ile wastazi tu.
Haya, patie huyu mwingine. Nipatie mwalimu Rama hapa. Alafu kwa Waislamu inue mkono. Nione. Walioko katika mkutano. Haya, Wakristo pia walioko katika mkutano.
Kuna wamama huko,
Ehe, wacha niwasalimie Wakristo. Ah, njoo nisalimie kaka.
kuna
Wewe mwenye hii ya green. Njoo nikasalimie. Njoo hapo ukae hapa kidogo.
na wale wasichana.
Kaka ukae hapa kidogo. Kaa tu hapa kidogo, usijali. Kaa tu kidogo.
Hassan, karibisha wenye nyuma ya barabara opposite, wasichana wasichana
Haya. Wacha niangalie wengine. Ah, wewe utapewa, wewe ni kesho tutakukaribisha, usijali.
waite
Kesho tutakukaribisha. Usijali. Haya. Ndugu yangu, habari yako kaka? Ni Mike, hebu shika kidogo chini kidogo.
Mzuri kaka.
Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa Stano.
Stano. Karibu sana katika mkutano.
Inshallah.
Sijui una swali gani ungetaka kutuuliza ama ungetaka kujua kutoka kwetu?
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Nauliza swali, mbona watu wetu wanasherehekea 25?
Oh, unauliza kwa nini watu wanasherehekea 25? Okay, sasa. Haya, nakukaribishia mwalimu. Niko na mwalimu wangu hapa, mgeni amepitia hapa, wacha naye akuja kujibu. Mwalimu Ramadhani. Naomba.
Nataka unijibu kwa vipi? Nataka unijibu.
Mwalimu nakuletea mwingine.
Ah, nataka unijibu.
Haya, sawa.
Kwa roho yangu wala.
Sawa. Haya, sasa sawa. Sasa basi Rama atajibu swali lingine, kuna mwingine pale. Okay, kwanza hiyo sikukuu watu wanasherehekea, lakini kwa vitabu haimo. Kwa vitabu haimo, kwa sababu kwa kitabu inasema mambo mengine.
Haimo.
52:31. 52:31.
52:31 kitabu ni cha Yeremia.
Ndio.
Inasema hivi,
Inasemaje? Nataka usikize hiyo maandiko vizuri.
nimuonyeshe kabisa ajionee kwa macho yake.
Inasemaje?
Inasema 52:31 kitabu ni cha Yeremia. Samahani mwalimu wangu, nimefika.
Naam. Naam.
Angalia hapo 32 ndio hiyo. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi.
Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema El-Merodeki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio.
ile mapito yetu kwa kitabu
Umesikia?
Umesikia?
bado
Kwa hivyo ni mambo mengine tofauti. Ni mtu ambaye alitolewa wapi? Sio mimi nimesema, si ni vitabu, si umeniuliza swali na nimekujibu.
Sawa.
Iko sawa ndugu yangu hapo?
Utachanganya hapa walai.
Na kuchanganya vipi?
Sasa nauliza, mbona 25 tunasherehekea kwa mwaka?
na nguo unipatie kiasi huko kwa gari.
Na Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa, hakuzaliwa tarehe 25. Sababu malaika alitumwa kwa Mariamu mwezi wa ngapi? Wa sita, si ndio? Katika Luka 1:26. Ukihesabu hizo miezi zinaenda mpaka wapi? Mpaka February, March. Ni kweli longo?
Ni kweli.
Kwa hivyo alizaliwa, Yesu alizaliwa between March and February.
Sasa nauliza, ifaa tusherekee?
Eh?
Ifaa
Sasa tunasherehekea kitu ambayo hakuna. Kama ingekuwa pale kwa kitabu ni sawa sawa. Hata sisi kama ingekuwa hapo hapo, hata pengine hata sisi tungeona ni na sisi ungetualika tuambie kwa kitu ipo ndio hii. Lakini hakuna. Mimi sijaona. Hebu fikiria dakika mbili kitabu hebu kaa tu hapo kwanza. Kaa tu hapo. Mpatie huyu. Habari yako kaka?
Mzima.
Unaitwa nani ndugu yangu? Mzuri.
Naitwa
Naona unatabasamu mzuri. Wewe unaonekana ni mtu wa maana. Unaitwa nani?
Hudson.
Hudson, eh? Una swali ungetaka kutuuliza Hudson?
Swali.
Swali, uliza swali yoyote bila tuhum, na usiogope kutuuliza sisi Waislamu maswali. Kwa nini mnafanya hii? Mbona unafanyaga hii makosa hii? Uliza. Tuko hapa leo tukuulize, tukujibu.
Na swali moja na linawahusu
Haya, uliza.
Waislamu.
Kabisa, uliza.
Tuamini ya kwamba Waislamu wao wanaamini kwamba Muhammad ni mtume.
Ndio.
Na ikiwa Muhammad ni mtume,
Ndio.
amehesabiwa pamoja na manabii wengine ama hapo kando na mitume?
Asante sana. Swali yako iko direct question na mwalimu amesikia, Mwalimu Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu yetu unaitwa nani?
Hudson.
Hudson.
Yeah.
Hudson, swali lako unauliza kama Mtume Muhammad ako pamoja na mitume wengine. Sawa si sawa? Unauliza kimafundisho au kivipi? Maana swali lako hujauliza ukamaliza vizuri.
Niliuliza sisi kama Kristo huwa tunaamini ya kwamba mitume
Ndio.
wote huwa wamenakiliwa kama ni mitume pamoja,
Wame
huwa wananakiliwa ama wanachukuliwa kama mitume kwa pamoja,
Ndio.
na manabii pia, the prophets pia walikuwa manabii kwa pamoja, yaani kikundi kimoja. Sasa swali langu lilikuwa Muhammad ni mtume kivyake ama ana staff ambayo anafanya kazi naye?
Sawa. Nafikiri amejaribu kueleza swali lake na limeeleweka kwa asilimia kubwa kabisa. Inshallah, nafikiri kama atakuwa hajajibiwa anavyotaka, atakuwa ni mwenye kurejelea kwenye swali lake. Kwanza nikufundishe kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi Waislamu tunamzungumzia, ambaye anatajwa na Waislamu na anapotajwa tunamswalia, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Hebu mpe huyo akusomee 33:40 Qur'an,
33:40 Al-Qur'an Al-Karim inasema hivi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Muhammad,
Sikiliza, huyu uliouliza habari zake sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupasha habari hizo, yaani yeye ndiye mwenye kujibu, yeye ndiye mwenye majibu muwafaka. Soma.
si baba yoyote katika wanaume wenu,
Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yoyote katika wanaume wenu, maana kuna watu wenye tabia ya kusema mtume fulani ni baba yetu mtakatifu, sijui nani ni baba yetu. Mtume Muhammad tunaambiwa si baba yoyote katika wanaume wetu, bali
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
huyu Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nyasaye.
na mwisho wa mitume.
Na huyu mtume ndiye mwisho wa mitume wote. Au uliokuwa unataja ati makundi makundi, mtume aliyekuja kwa mfano na mwenzake. Wakati wa Nabii Musa kulikuwa na nabii mwenzake ambaye Nabii Harun. Wakati wa Nabii Isa pia kulikuwa na nabii mwingine anaitwa Yahya. Lakini huwezi kusema eti kuanzia Musa mpaka Yesu walikuwa ni kundi moja kisha umtenge Mtume Muhammad. Hapana. Lakini hao wote sisi tunawaamini, na vile vile hata na mtume wetu anawaamini. Hebu tuende katika Suratul Baqara nisomee Amana Rasul.
285 inasema sura ya pili, mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio Mtume Muhammad, ndio, na sisi Waislamu tunaamini hayo yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wote
Wote Waislamu pamoja na mtume wao
wamemwamini Mwenyezi Mungu
tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu na vile vile vitabu vya Mwenyezi Mungu
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake.
na mitume wa Mwenyezi Mungu pia tunawaamini.
Na anasema na hao Waislamu na mtume wao husema,
Hawa Waislamu, yani sisi, ukisikia hawa Waislamu si wengine, usitafute mbali. Sisi hapa tunamwamini pamoja na mtume wetu, tunamwamini Mwenyezi Mungu na nini ingine?
inasema husema hatutofautishi baina yote katika mitume yake,
Usema nini? La nufariku baina ahadi min rusuli, wote sisi hatutofautishi, hatubagui bagui, wote tunawaamini.
wote tunawaamini.
Kwanza mpe mic. Umeelewa mpaka hapo?
Elewa. Nimeelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Mitume walitumwa katika zama tofauti tofauti, na mtume wa mwisho kabisa alikuja kufunga utume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume wetu Muhammad ambaye pia ni mtume wako wewe, kwa sababu wewe ni katika umati Muhammad. Ukisikia mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni nabii au ni mtume, huyo jue ni conman. Umenipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Wewe unamjua Muhammad kama nani?
Mtume.
Mtume. Unamwamini? Unamwamini kweli? Bwana nani vile?
Addison.
Hudson. Unanipata? Lakini hiyo maiki inafanya kazi?
Nakupata. Ndio.
Haya, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamwamini kama mtume? Usiogope kusema hapana. Kama humwamini sema simwamini. Na najua humwamini kwa sababu ungemwamini ungekuwa ushasilimu. Kweli si kweli?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Haya, unamjua Yesu?
Ndio Yesu.
Ongea kwa sauti.
Ndio.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndio.
Hivi Mungu anazaa? Hudson, usiogope kuzungumza.
Ndio.
Hivi Mungu anazaa?
Mtoto wa Yusufu na Maria.
Aha. Na Maria. Na Mungu anaingilia wapi hapo eti mtoto wake?
Kwa nini unamsingizia Mungu?
Mungu ni kama mzazi.
Eh?
Ni kama mzazi wa kibibilia, mzazi wa kimaandiko.
Sasa wacha nikufundishe kidogo eh? Sababu wewe unahitaji kufundishwa. Wewe unaamini Biblia vizuri?
Ndio.
Mpe huyo. Nisomee katika kitabu cha Yohana 9:17.
9:17 kitabu ni cha Yohana. Afungue kwa sababu pia na Biblia yake.
Na yeye anafunga. Aha, kumbe ni ya kwake hiyo eh?
Nataka yeye tuhakikishe pamoja.
Sio kwake.
Sawa. Alafu anakaa ni pasta lakini sijui kwa nini anaogopa kuzungumza. 17.
9:17. Kujichunga chunga muhimu pia. Nasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Kuna kipofu aliyeponywa na Yesu, kisa kimeanza juu kidogo, lakini kwa ajili ya wakati naanza hapa 17. Kuna watu walitaka kujua huyu kipofu nani aliyemponya. Si ni kweli? Unajua hiyo story eh? Hebu mpe maiki kidogo. Hiyo story unaielewa vizuri?
Ndio.
Aya, mpe asome sasa.
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufungua macho?
Huyo Yesu habari zake vipi? Kwa kuwa wewe ndiye uliyekutana naye akakufumbua macho, unasemaje habari zake mtu huyo?
Akasema,
Yule kipofu ambaye yule aliyekuwa kipofu sasa akasema hivi, akasema hivi,
akasema, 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 ni nabii, ni nabii.
Ni nani? Ni nabii. Mpe. Ya Kiingereza nasema ni prophet. Sawa? Maneno hayo ni ya kweli
Ni ukweli.
kwamba Yesu ni nani?
Ni nabii wa Mungu.
Wa nani? Na hivyo ndivyo Waislamu tunavyoamini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatuambia hivyo hivyo. Hebu mtu akusomea katika Qur'ani 3:49.
3:49 Al-Qur'anul Karim inasema hivi, angalia vizuri, na Mwenyezi Mungu inasema 48, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu.
Na Mwenyezi Mungu 48 anza. Huyo ni Yesu sasa akizaliwa, tunaambiwa vile utabiri ulivyokuwa kabla hata mimba yake kuchukuliwa. Mwenyezi Mungu atamfundisha. Twende.
Na atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili,
Sawa? Atamfunza Taurati na Injili na nini?
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kumbe Yesu alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hayo pia utaweza kuyaona kusoma katika 61:6 kitabu cha Qur'ani. Alipoambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, nisadikishaye alikuwa kabla yangu katika Taurati, kama tuliwaambia kwamba atafundishwa Taurati na kutoa habari njema, pia tuliambiwa atafundishwa na Injili. Hizi habari njema ni za utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika the gospel ama the good news. Katika kazi kubwa kabisa pia alikuja kufanya Yesu ni kutoa utabiri wa mtume atakayejia nyuma yake aitwaye Muhammad. Una swali?
Hapana.
Umeelewa?
Hapana.
Unasemaje uwe Muislamu sasa kama umeelewa? Umeelewa vizuri
Umeelewa?
kwamba Muhammad ni nani
Mtume.
na Yesu ni nani?
Ni mtume. Ni nabii.
Ni nabii. Wote ni mitume na manabii hao. Sasa utamwamini Mtume Muhammad?
Wakristo huwa tunaamini
Mnaamini nini?
kazi za mtume.
Kazi za mtume eh?
Ndio.
Na umesema Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Maandiko yamesemaje hapo tumesoma?
Ni nabii katika Yohana.
Ni nabii eh? Na tumekubaliana Yesu ni nabii.
Ndio.
Na wewe unaamini kazi za nabii?
Ndio.
Mpe huyo.
Naam.
26 20 39 Mathayo.
26:39 Mathayo mtoza ushuru anasema hivi, 26 29 39, samani mwalimu wangu.
Ndio. 39.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea, sikiliza, angalia kazi ya nabii. Yesu akaendelea mbele kidogo.
30.
Acha nayo Kariuki, wacha tu. Ehe, akaendelea mbele kidogo akafanya nini?
Akaendelea mbele kidogo.
Ngoja tuoneshe kwa mfano, tuone kama huyu ataamini kazi ya nabii.
Hii kazi leo
Kazi, wafundishe kwa mifano.
Hata Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano.
Angalia hapo.
Rudia andiko.
Unaangalia huku ukiangalia huku.
Yote.
Anasema akaendelea mbele kidogo.
Jicho moja weka hivi alafu lingine weka mbele hivi. Haya, akaendelea mbele kidogo kama hivi. Unajua hata imam pale msikitini lazima aende mbele kidogo.
Akaanguka kifurifuri,
Akaanguka kifurifuri,
akaomba akisema.
Kumbe Yesu anaomba akiwa ameanguka kifurifuri. Hebu nipe kidogo. Yesu amefanyaje?
Aliabudu,
Alifanyaje?
alisujudu.
Alisujudu.
Ndio.
Akamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo kazi iko sawa au haiko sawa?
Iko sawa.
Unaiamini?
Naiamini.
Unafuata?
Ndio.
Umewahi kusujudu?
Ndio.
Hebu tuonyeshe vile ulivyosujudu. Hivi kanisani mnasujudu?
Ndio.
Hebu tuonyeshe vile mnasujudu kanisani. Hata utachafuka, umewekewa gunia hapo. Hivyo ndivyo mnasujudu? Ha? Alafu unainua mikono juu. Haya, hivyo ndivyo wanavyosujudu. Sasa tusikilize Biblia inasemaje kuhusu kusujudu. Mpe Nyakati wa Pili 7:3.
Anasujudu eh?
Anasujudu kanisani. Sasa sijui kama mnasujudu pamoja na wale kina Jeni au
Alafu hiyo sijida sijui inatokea wapi hiyo sijida.
hiyo, ngoja kidogo tusikilize maandiko kwanza. Haya, ndio.
3:7 inasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote
Sikiliza wana wa Israeli, maana Yesu pia ni mwana wa Israeli. Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto
uliposhuka ule moto juu ya nyumba,
juu ya nyumba, wakasujudu. Utukufu wa Bwana ulikuweko juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
wakasujudu kifulifuli.
Sikiliza nao hawa wana wa Israeli wote sasa, hakuna kubaki nyuma, wakasujudu. Wacha nikae hapa mpaka Mwalimu Ngugi apate network vizuri. Wakafanya nini?
Inasema wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
Hata nchi wapi? Mpe maiki.
Anayo.
Hata nchi wapi?
Sakafuni,
Sakafuni ni wapi?
chini,
Na wewe umepiga magoti ukafanya nini?
kainua mkono.
Wewe na Yesu au wewe na wana wa Israeli, nani anafuata Biblia?
Wote,
Eh?
sote.
Maandiko yanasema uweke uso wapi? Hebu sikiliza Qur'ani 22:77. Sikiliza Qur'ani na unaniuliza hivi Mtume Muhammad na mitume wengine wako pamoja? Na mimi nakuonyesha network yao ni moja.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini, angalia, rukuuni na sujuduni.
na sujuduni na muabuduni Mola wenu na mfanye mema.
Kumbe lazima usujudu, uweke uso wapi?
Chini,
Eh?
chini.
Kisha mwabudu nani?
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Mwenyezi Mungu.
Hmm? Mungu sio baba, Mungu. Mungu si baba. Hapo unaharibu. Mungu anaitwa muumba. Sawa eh? Sasa umeona Yesu, kumbe mafundisho haya watu wanasujudu. Nani wanafuata? Hebu niambie kwanza. Kina nani ukienda katika ibada yao unakuta wote wanasujudu pamoja?
Wote Waislamu na Wakristo.
Aha, Waislamu na Wakristo.
Ndio.
Leo ulienda kanisani?
Leo sijaingia.
Hujaingia. Sunday ulienda?
Ndio.
Mlikuwa kama wangapi huko?
Huwa wengi.
Wengi eh? Wamama walikuwa?
Huwa kawaida.
Wanakuwepo kawaida.
Ndio.
Na wanavaaga zile miniskirt pia eh?
Hapana.
Kwenu hawavai miniskirt?
Hawavai miniskirt huko.
Kwenu wanavaa nini?
Skati mzuri mrefu.
Skati mrefu. Hivi kanisa lenu linaitwaje?
Salvation Army.
Salvation.
Yeah.
Ha?
Jeshi ya wokovu.
Salvation Army.
Ah, wewe ni wa jeshi.
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini jeshi ya skati refu sana inafika hapa, tunawajua. Hebu niambie, unataka kuniambia salvation mnasujudu mpaka kina mama
Ndio.
kando kando au pamoja?
Kiti cha rehema huwa ni kwa ajili ya yeyote ambaye ana mahitaji na Mungu.
Oh, kila mtu kivyake.
Yeah,
Kwa hivyo hapa anaweza akasujudu dada Jeni kule kanisani, akitaka anaweza akasujudu hapo mbele yako,
akitaka. Ndio.
Akikataa.
na kama amekula ile ingoho vizuri na obusuma, Mwenyezi Mungu amejalia amepepa vizuri, akisujudu hapa mbele yako na umekaa nyuma umeketi hivi na tubu dhambi, zitafika kweli? Hiyo toba itafika? Hivi mwanamke, subiri kidogo, tusidanganyane. Mwanamke amenenepa vizuri, akija iname mbele yako anasujudu hivi, una amani? Kuna ibada hapo? Hebu muogope Mungu, usiogope mimi wala wasikilizaji.
Kuna mahali pametengwa pa kuabudu, sio kila mahali.
Sio kila mahali.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka unasujudu,
Unasujudu pale.
ukitaka usisujudu, si ni sawa eh?
Ndio.
Sasa sisi ni amri kwamba enyi mlioamini, rukuuni, sujuduni, mwabudu Mwenyezi Mungu na mtende wema. Umenipata vizuri?
Ndio.
Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu. Hivi huko katika jeshi la wokovu, wewe una cheo gani? Maana katika jeshi kuna sijui sergeant, sijui ni brigadier, kuna meja. Wewe ni nani? Ama corporal?
Mimi ni afisa.
Wewe ni officer?
Afisa. Ndio.
Haya, kwa hivyo wewe mko na OB kule, kunakuwa na OB ama inaitwaje? Haya tuyaache. Ndugu yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu, maana hata Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu, au unasemaje?
Labda alikuwa anapiga paredi kama wao, ama alikuwa jeshi. Yeye ndo alikuwa meja.
Hebu mpe maiki. Yesu alikuwa jeshi
Ana cheo gani kwa hiyo kanisa?
Yesu hakuwa na dini.
eh?
Hakuwa na dini.
Na wewe una dini?
Nasema Yesu hakuwa na dini.
Asiyekuwa na dini anaitwaje? Mtu asiyekuwa na dini anaitwaje? Unajua hujui?
Asiye na dini itategemea. Kuna Wakristo ambao huwa na mahali pa kuabudu lakini hawana dini.
Wakristo tayari ushawaita Wakristo, wanakuwaje Wakristo na hawana dini?
Hapana.
Ha?
Kristo ni tofauti na dini.
Ah, kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo sio dini.
Hmm? Hebu rudia tena. Ati? Eti sema tena hivyo tamu. Rudia.
Wale ambao wameokoka huwa hawana dini,
Ah, rudia vile umesema hapo mwanzo. Eh?
sio dini.
Nini? Hebu rudia. Mimi nataka statement yote.
Mkristo huwa hana dini.
Kwa hivyo Ukristo sio
Dini
Kwa hivyo wewe huna nini?
ni kumjua Mungu. Dini,
Wewe huna nini?
dini.
Kwa hivyo Ukristo sio nini?
Ukristo sio dini.
Waislamu takbir. Haya. Sasa Mwenyezi Mungu anataka uwe na dini ili uweze kufika kwake. Msomaji, hebu tuende kwenye Timotheo 4:7 pale tuangalie angalie huyu bwana asiyekuwa na dini.
4:7 ama 6:20 zote sawa eh?
6:20 ni bora zaidi.
6:20 ndio nzuri zaidi. Wacha afike. Tena huyu ni mzuri anapenda kufuatilia eh. Alafu anasema Ukristo si dini. Na yeye ni ofisa. Wewe ofisa, unasema Ukristo utasikika na veta alafu.
Utaenda kuandika statement. Timotheo, angalia basi kama yuko pale.
Wacha afike hapo niweze kufungia kazi hapo.
Hapo 6:20. Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Mpe. Unaambiwa ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
Yasiyo na maana.
Mpe arudie.
Mbona unaruka hii andiko?
Wewe si unajua kusoma?
Tafsiri hii.
Wewe si unajua kusoma?
Unaona, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Mpe. Ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
Ya dini.
Kumbe unatakiwa ujihusishe na maneno ya nini? Mambo ni mawili, ujihusishe au ujiepushe.
Jiepushe
Hapo unaambiwa ujiepushe na maneno ambayo sio ya nini?
ya dini.
Kwa hivyo unatakiwa ujihusishe na maneno ya nini? Tena maneno hayo ambayo sio ya dini tunaambiwa hayana nini?
Maana.
Kumbe mambo ya maana ni yale ya nini? Yale ya nini?
Ya dini.
Kitabu gani kinasema?
Timotheo ya kwanza 6.
Ndani ya kitabu gani? Hebu inua hicho kitabu juu.
Biblia. Biblia
Hiyo Biblia ni ya nani?
ya Wakristo.
Ni ya Wakristo, eh?
Ndio.
Kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Amekuja nacho ni nani? Sema ni mimi.
Ni wewe.
Sio mimi, wewe. Aya, nafikiri ndugu yetu ameelewa. Na kwa Muislamu ni kama vile ndugu yetu alivyotamka shahada hapa. Hakuna kutia kwenye maji baridi tena. Saa hizi kuna influenza, eh? Kuna corona, kuna nini, unatamkisha tu maneno. Na ndivyo Yesu anasema katika ile 15:3 kitabu cha Yohana, nyinyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia ya kwamba uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Waamini kwamba Mungu ni wa pekee na wa kweli, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Zama hizi ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiba ni mpya ya Qur'ani. Unatakiwa ukiri kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako. Ukishasema hivyo, basi unakuja pamoja na wanajeshi wenzako, mnakuwa wanajeshi katika kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana eh?
Ndio.
Alafu pia unaweza kunikaribisha kwenu huko nije nipige mark time kidogo. Mnasemaje sasa ile mna utanifunza.